Napenda sana sana sana. Yeah. Yeah, I'm so excited kuwa hapa and I'm even more excited. Nina furaha sana. Niko yani nina vitu vingi sana in my heart ambavyo I wish, kwa sababu kabla ya kuja hapa leo nilisali kwamba naomba Mungu vyote ambavyo ameviweka huku ndani vitoke inavyotakiwa, kwa sababu if even one person ataamua kubadilisha njia yake anayoifanya, namna anavyoifanya biashara yake, it will be a big success for me, kutokana na kitu ambacho I've prepared today kushare. Na mimi mwenyewe niko included kwenye hii presentation. Yaani ni kama na mimi ninajipresentia kwa sababu each one of us humu ndani anahitaji kujifunza au kupata hichi kitu ambacho tumekiandaa hapa leo. The main theme ambayo tutaiongelea, unlocking your future in network marketing. Kama alivyonielezea, niko 10 years kwenye hii biashara. I'm more excited today zaidi hata nilivyokuwa huko mwanzo wakati nilivyokuwa naanza, kwa sababu now ninaiona hii biashara kwa macho makubwa zaidi. Mwanzoni niliiona kwa jicho la extra income tu ya kuweza kuishi maisha yangu ya chuo vizuri, but now I've seen what it can offer. Nimeona namna gani future yangu inaweza ikabadilika zaidi na zaidi kwa sababu niko kwenye hii biashara. Sasa ni muhimu na sisi tujiulize, je, tumeshafungua vyote vya kuishi maisha tunayoyataka au kuna kitu tunahitaji kuki unlock? Na ndio maana tuko hapa leo. Inawezekana kuna milango mingi tumeshaipita na ndio maana tupo tulipo tayari, kuna success nyingi tushazifanya, lakini ili tuweze kwenda kwenye the future that we are imagining kwa ajili yetu, kuna mlango lazima tuufungue, kuna njia mpya lazima tuipite, and that is why we are here today. Sasa before kwenda kwenye kuiongelea why recruiting, kama alivyosema, kwanza tujiulize zaidi, why network marketing? Network marketing ni nini? What is network marketing? I believe unakumbuka kuna story fulani ya mtu ambaye alipambana sana kwenye maisha yake, akasave hela yake vizuri sana kwa sababu alikuwa na lengo la kwenda kwenye cruise ship. Amesave hela yake vizuri kwa ajili ya ile fee ya kuingia kwenye cruise ship. Akakusanya hela, akalipia tiketi yake, kaingia. Lakini alikuwa ndo ametumia savings zake zote just to get kwenye cruise ship. Kwa hiyo alivyokuwa anaona wengine wanaenda kuchukua chakula kule, alijua mimi si afford kwenda kuchukua chakula. Kwa hiyo alikuwa na mikate yake ameshabeba kwamba ya hii ndio itanitosha kwenye safari. Wakati watu wanaenda kula, yeye yuko zake amejibana kwenye chumba chake anakula hiyo mikate. Imemaliza, wamesafiri, amezunguka, ameenjoy all the views. Wamerudi, anashuka, anamwambia hebu nipeni bili yangu kwa sababu mimi nilikunywa tu yale maji, nilikunywa na ile juisi. Hebu niambieni ni shilingi ngapi nahitaji kulipa kwa ajili ya nilichokula. Akaambiwa, my dear, everything was free. Everything was paid for kwenye ile ticket uliyojoinia, ile ticket uliyoingilia nayo kwenye boti. Yale mabuffet yote yalikuwa yako. Imagine pale Serena, wewe umeishia kunywa juisi tu, lakini kumbe everything ilikuwa covered. The same with our business. What? Yani ni vizuri kuelewa everything that is in store for you. Ulivyo sign ile form ya kujoin Forever, ndo tayari kila kitu kiko mikononi mwako. But are we using all of it? Network marketing in definition yake au hii multi-level marketing ukiangalia ni nitaonyesha kwenye sehemu ambazo ni za muhimu sana. Ni njia ya kitofauti ya kudistribute bidhaa au service, na kampuni inayofanya network marketing wanauza bidhaa zao directly kwa consumers. That is why inaitwa direct selling. Kwa watu wengi inawezekana hii nukta ndo inamaanisha ndo mwisho, kwamba everything unachokifanya it's all about wewe kuuza bidhaa zako directly. Ndio unapata faida nzuri sana, ndio unabadilisha maisha yako, lakini is that all about network marketing? Is that all about the business ambao umepewa mikononi mwako? Hapana. Kampuni inakwambia hawa consumers wakienjoy hizi bidhaa, wakashare na wengine, wakanunua na wao, hawa watu wakataka kununua kama distributors, inakupa nafasi ya ku-earn kipato cha pili. Lakini hapa anakwambia but the awesomeness does not stop there. Mara nyingi tunaishia tu kwamba okay, nimemuingiza mtu, nimepata ile bonus alivyoingia, anavyotumia bidhaa kwa bei ya chini, anavyonunua kama Novus ananunua C9. Inaishia hapo. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo wengine tumeamua kuweka full stop. Lakini awesomeness yake inakuja pale ambapo hao watu wanaendelea kwa wengine, wanarecommend kwa wengine na wengine. You are not paid kuingiza watu kwenye biashara. You are paid kutokana na volume ambao watu ulioamua wawe part wa biashara yako wanaitengeneza kutoka kwenye kampuni. Sasa ukijiuliza, je, hii part umeigusa au umeiona kama ni ya watu fulani au umeona kama vile mimi siwezi, mimi sitafika huko?
Sasa I want to tell you today, eneo katika biashara lako ambalo linatuunganisha sisi wote. There is one place ambayo haijalishi wewe ni Novus customer leo, wewe ni Sapphire manager leo, wewe ni Diamond manager, we are all the same kwenye hizo distributor CC. Yani we are all starting with zero every single month. Lakini wewe ukijiuliza, what is my goal? How am I growing kwenye kujenga biashara yangu? Inabidi kitu pekee ukiangalia ni hapo distributor CC, zile ambazo zinatokana na wewe actively kuijenga biashara yako. Na nimekuonyeshea kwa hapa, na kwa nini hata utawaza kwa nini all this session it's all about recruiting? Kwa sababu kuna nyakati mbili in the year ambayo ni the most important time ya wewe kuweka macho yako yote kwenye ku make sure you're building a team. Na huo wakati ni mwanzo wa mwaka na August to November. Sasa hivi tuko August to November. Kwa ni muda mzuri wa kujiuliza maswali kwamba hivi mimi katika hichi kipindi timu gani nataka niijenge? Watu wangapi nataka niwa introduce? But all of that itaanzia na why. Simon Sinek anasema always begin with why. So ni vizuri kujiuliza, why am I recruiting? Hivi nikisema leo mwezi huu unaingiza watu watano wa 2cc, kitu cha gani cha kwanza kinakuja in your mind? Benefit. Sema tu kwa nguvu. Hela ninayoitengeneza nikisponsor. Sasa I tell you, kama kinachokuja cha kwanza ni hela, you need to think again. Kwa nini ni recruit? Kwa sababu that is not a big enough reason. Yaani hiyo hela ya kurecruit watu watano ni shilingi ngapi? Tuseme wa 1cc, 5cc ni shilingi ngapi? Tuseme mimi ni assistant supervisor. 500,000. Nikianza hiyo process ya kurecruit, nimepigia simu watu watano leo, mmoja ananiambia habana, wewe unafanya hayo mambo, mimi najua watu walianzaga 2007 wameacha. Mwingine kesho anakuambia nakuja kwenye appointment, and then umekaa pale masaa 2 hamna aliyetokea wala apokei simu yako. Will you remember kwamba mimi nataka kuingiza hiyo hela? Wakati hapo ukipost ad umeshauza hizo 500,000 ushaipata. Umeona? Kwa mara nyingi we have the goal ya kurecruit na tunaiunganisha na hela. Lakini hela is not a good reason ya kwamba mimi nikarecruit ili nitengeneze hiyo bonus. Hiyo bonus unaoitengeneza kwa kumuingiza mtu ni ndogo mno. You can easily make it kwenye kuuza. Kwa hiyo utajikuta kila siku ninaweka lengo lakini halitokei. Kwa sababu at the end of the day ukiwa zako mwenyewe nyumbani unaoga, akili yako itakwambia bana wewe, kwa nini unajitesa? Hebu kauze zako products, maisha yanaenda, hiyo hela utaitengeneza. At the end of the day hujui impact ya hicho kitu kwenye biashara yako. Kama ukasema hii hela wala siigusi wala siiangalii wala siwekei mpango, forget about the money. Kwa sababu Eric Worre pia anasema think of a prospect not as a destination. Mara nyingi tunamwangalia kama destination, ndio maana hata akisha join wiki moja imepita ndio unakumbuka, ah, yule mtu sijamfanyaga planning. Kwa sababu gani? Wewe uliweka lengo la kuitengeneza hiyo hela. After making the money wala haumkumbuki sana because hamna deeper roots za sababu ya kwa nini unajenga team, za sababu ya kwa nini unataka kuingiza watu kwenye biashara yako. So it's important hii isiwe the main reason. Lakini what are the main reason? Vitu gani ndio vikubwa vya kuviwaza? Cha kwanza kabisa, my dears, I want you to think about hii kitu. Residual income. Unajua wengi wetu hapa ni vijana na we see tuna a lot of years ahead of us, tuko energetic na hatuwazi hivi vitu. Hatuwazi kwamba kuna siku tutahitaji kupumzika, kuna siku tutahitaji kuacha kufanya kazi tunazozifanya, hatuwazi. Lakini residual income maana yake ni nini? Ni hela ambayo utaitengeneza long miaka baada ya hiyo kazi umeshaifanya. Umefanya kazi yako ya leo, lakini haikulipi mwaka 2020 peke yake. Mwaka 2030 kuna hela utaiingiza kwa sababu kazi uliyofanya leo. If I retail 10 cc, I'm not saying it's bad, lakini kama nikiuza cc 10 huu mwezi, miezi 2 ijayo, will I get paid kutokana na hizo cc 10 nilizozifanya? Hapana. Kwa hiyo nimepambana, nimefanya kazi, nimetengeneza kipato, lakini hicho kipato kimestop hapo hapo nilipostop kazi. Sasa ukijiuliza hivyo, yani mimi na kitu ndani yangu ambacho I hate it when kazi yangu ninayoifanya inaishia hapo hapo. It has to go on. Inabidi ikulipe zaidi na zaidi huko mbeleni. And residual income ndio inakupa huo upande, huo opportunity. Income unaweza kuigenerate wakati umeshaacha kufanya kazi. That is the only way unachoweza kupata freedom. There is no any other way ya kupata freedom bila kuwa na hii residual income. Tunaambiaga watu kila siku tukiwa tuna introduce kwenye biashara, njoo, kwa sababu kazi peke yake haitoshi, inakupa kipato cha mara moja tu, ukiacha kipato kimesimama. Yawezekana upo ndani ya biashara, lakini bado unavyoifanya ni kwa style ya kwamba ukiacha Hamna hela inayoendelea kuja. Kwa sababu gani? Kila kitu it's all about you. Lakini ukitengeneza residual income is the way ambao unatengeneza freedom. So a question to ask yourself, yani wewe jiulize na ujijibu, am I building my business kunipa freedom au bado naifanya kama kazi? Bado naifanya in a way kwamba nikiacha everything stops. Kwa sababu I tell you, hata kama una miaka 25 leo, there is a day you will get to this age. Unataka ufike huo uzee ukiwa bado unahitaji kufanya kazi? Fanya ukiwa unapenda. I know hautakuwa unapiga hayo madude, lakini labda muda huo bado utahitaji kwenda kudeliver products, bado utahitaji kuzunguka, kutafuta wateja wapya. Do you want that to be your life? Na ujue you are not employed. Watu ambao wako employed, ina maana kuna hela tayari wanaziweka pembeni kwa ajili ya retirement. Labda NSSF kalipa, ikifika huo muda anapewa pension, anaanza kupewa pension. Hizo pension zenyewe haziwatoshi. Sasa imagine wewe ambaye hautakuwa na hizo pension. Labda unaifanya biashara full time. You won't have the pension na wenye pension wenyewe haziwatoshi. So what kind of future are we creating? Haya maswali lazima tujiulize. Otherwise tutajikuta tuna misuse our days, our youth, badala ya kucreate kitu ambacho kita last forever. Kitu ambacho kitakusaidia kuwa na lifestyle ya namna hii.
Oh yes.
Kuwa na lifestyle ya kulala, yani wanaita beach money, yani umelala zako tu, unaangalia zako jua linavyoamka na linavyolala, na bado kuna hela zinamiminika kwenye akaunti yako. Who doesn't want that? Umeona? Sasa all that wala tusisubirie sana huko mbeleni tukizeeka. Even now, nani hataki kusafiri na familia yake yote hata kwa mwezi mmoja and still not worry about income kuwa zero? Kwa sababu gani? Umejenga residual income. You can travel the world with your family. You can see, you can live, you can explore. All that is within your reach ukiishika hii biashara inavyotakiwa. Inakuja kuanzia na nini? Residual income. Ndio maana huyu Art Cholak alisema if you understood residual income, you would walk through a brick wall to get it. You will do whatever it takes. Utavumilia kumpigia mtu simu apokei, utavumilia kumwalika kwenye BOM haji, anakwambia nakuja nakuja nakuja, afu hatokei. Utavumilia because you know what you are building ni kitu cha mbeleni. Yani you won't give up easily kwa sababu malengo yako is not just the money that you are making. We are clear about that, yes? Okay, next let's go kwenye earning potential. Unajua again, tumepewa boti lina vyakula vingi, but are we just eating the salad? Tunaacha madessert ambayo yapo humo ndani. This is all the opportunities. Nimeziba hiyo moja kwa sababu kwa sasa hivi haipo personal bonus, lakini you earn money from retail profit. You earn money kutoka kwenye volume bonus. Hapo ndo tunaongelea unavyomuintroduce mtu mpya na unavyofanya naye kazi ili aweze kugrow kwenda manager. Hiyo inakulipa volume bonus. Sasa kama hatufanyi, hii ndo kitu pekee kinachokuonyesha kwamba upo actively unajenga biashara. Ina maana you have your retail profit, lakini pia you have watu ambao unawasupport ili waweze kufika manager. Kama ni wewe mwenyewe, hata kama ni supervisor, you can have people in your team ambao unawasupport wawe manager. At the end of the day mnaenda pamoja kwenye hiyo safari. Sasa if you're not earning volume bonus, you are misusing biashara. Ina maana unatumia kadunchu tu ka kile ambacho Forever imekupa. Unavyomsaidia mtu afike manager, again leadership bonus inaongezeka hapo. Ukiongelea residual income, royalty income, hiyo leadership bonus pamoja na gem bonus is the best way ya kuielezea. It's the best place to get them. Hizo royalty income. Ni kama mtu umeandika kitabu chako, a best selling book, hautalipwa once. Kila hata baada ya miaka 10 itakuwa inaendelea kuja hiyo hela. The same way unavyomsaidia mtu throughout the patience ambayo ilikuhitaji kumwamini, kuwa mvumilivu naye, kumwelekeza, kumfundisha, kufanya naye kazi, akifika manager, your income will just not be for one month. Ni income ambayo utaendelea kuitengeneza kwa sababu you have been a good leader. Sasa why miss that kind of income ambayo ndio itakupa freedom ambayo unaitaka? Ukiangalia hizi levels zingine zote huku hazifikiki without recruiting. So Eric anakuuliza tena, are we going to turn this into a career that lasts a lifetime au tunaenda kugusagusa potential iliyopo and then tuiache? The choice is yours. Hamna right or wrong, lakini kikubwa inabidi iwe kwamba lengo lilonalo liendane na what you're doing. Unajua saa nyingine kuna a lot of people who are supposed to be recruiters humu ndani, lakini they are not recruiting kwa sababu tu labda hajaona umuhimu wake. And I'm here today to open your mind ili uone umuhimu wake na uone that you can do it. Okay? So kingine muhimu sana ni stability. Hamna kitu kizuri kama kuwa na uhakika kwamba kipato changu hakitetereki, kipato changu kipo stable. Ina maana unatembea ukiwa na confidence, yani unatembea ukiwa na amani, peace of mind.
Mtu ambaye hana uhakika na kipato cha mwezi ujao anakuwa very unstable. Sasa the only way you can be stable kwenye kipato chako is when kiko balanced, kwamba hakitegemeani na wewe tu. Ndio, you can do 10 cc kwa miezi mingi tu ya retailing, lakini unajua kabisa kwamba I also have a team, kiasi kwamba hata siku sijaweza kufanya 10, lakini still kipato changu hakitetereki because I have a team ambao wanachangia pale ambapo sijafanya. Hebu jijaribu hapa kujishika mikono yako hivi, let me show. Shika hivi, afu kafanya kama unavuta. Kuna strength, ukiamua kujishika kuna nguvu ambayo unayo, lakini ukivuta sana kuna muda tu itajiachia. Look at this picture. Hebu angalia hiyo. This is what shows teamwork. This is what shows when you're no longer yourself. Mpo wengi, yaani mmoja ameshika hapa, mwingine kashika hapa. Stability ya huu mkono ni kubwa sana. Kikija chochote hakiwezi kukuangusha hapo. Sasa ukiwa mwenyewe tu, kipato chako ni wewe mwenyewe. Mtu tu akiumwa kwenye familia inaweza ikawa ni stress. Leo leader, siwezi kufanya chochote, nina matatizo, na ni kweli ni genuine reasons, lakini kipato chako inamaanisha kinafanya nini? Kina go down. Lakini kama you have other people together, mnashikana kwenye kujenga, no one is meant to go kwenye mafanikio makubwa alone. We are all meant to do it together. Sasa who are those people ambao wako kwenye timu yako ambao together mtatengeneza kitu stable ili maisha yako yakikutana na changamoto, income yako haitatetereka, kipato chako hakitaenda zero. We need to find ways ya kustabilize our incomes, and one of the best sure ways ni kumake sure kwamba haujitegemei we mwenyewe. No matter how good you are, no matter how unauza sana kiasi gani and you make a lot of money out of it, still unajitegemea mwenyewe. Anything can happen at any day. Hauna uhakika na garantia ya maisha yako. Kuna haya maneno niliyapataga kwenye message ya Mugabe, those Mugabe quotes. Kuna wakati akasema, "Think entrepreneurship kwa sababu you won't be employed together." That is a big tick for most of us. Tayari tuko kwenye biashara, tayari tumefikiria entrepreneurship. Hatujategemea ajira, hatujategemea biashara, hatujategemea kitu kingine. Lakini once you are in the business already, pia it's important to think investment because hautakuwa young forever, hautakuwa mdogo miaka yako yote. Investment, ndio maana Edmund everyday anatukumbusha part of your income, make sure una invest. We are doing that, okay. Lakini pia, are you investing back in your business? A way ya kuinvest in your business is by having people, investing in people. You can't invest kwenye wewe mwenyewe peke yake. You have to invest in people. Kwa hiyo unavyojenga team, unavyosupport team, unavyowasaidia na wao waweze kufika manager and na zaidi, you are investing in your business. Na hicho ni kitu ambacho it will pay you more than any other thing, more than any other investment. Na hayo mahesabu tuliyafanya. Tumejaribu kuwaza hivi, na kuna hilo swali niliulizwa na one of our finance gurus ambao wako hapa, that lady ambaye yupo kwenye Smart Money Decisions. I got a chance ya kukutana naye one day and then akaniuliza hivi, "What you are doing, if you stop it today, kipato gani utakuwa unaendelea kukitengeneza every month?" And when I really thought of that, I was amazed at how powerful hii biashara is, kwa sababu hata nikiacha kufanya everything today, amount ambayo bado inaendelea kuja, nikicompare na labda ningetakiwa kuweka shilingi ngapi government bonds ili inipe hiyo amount, yani ni hatari. Na ndio maana yani hiyo ikuonyeshe tu kwamba you have an amazing opportunity, but utaweza kuiexplore vizuri if you invest in your business kwa kujenga timu yako. Again, investing in your business kwa kujenga team inakuanzishia insurance. Kama nilivyosema, you cannot depend on yourself. Because think insurance, kwa sababu hautakuwa strong forever. Kuna siku hautakuwa na nguvu. Me, I remember wakati nimepata mtoto, because it took me years kuweza kuconceive. Kwa hiyo nilijipa bed rest about 6 months, nilikuwa sifanyi chochote, and then baada ya kujifungua pia I was like not doing anything. Kwa hiyo insurance iliyokuwepo kwenye vipato vyetu ni nini? Ni team. Yaani income haijatetereka hata kidogo. Kwa nini? Because there was a stable solid business ambayo imejengwa. Kwa think insurance, you won't be strong forever. Hata kama leo uko strong kiasi gani, your team is your insurance. Na this I'll show you by examples kabisa. Hebu angalia hii biashara hapo. Angalia hiyo inaonyesha personal business mtu aliyoifanya na non-manager business. Non-manager business is those people you are actively building. Ina maana ndo ile kazi. Ukisema mtu anafanya kazi, ina maana ndo anagusa personal na non-manager. Hapo non-manager business iko ngapi? Bonus mtu alitakiwa apate ngapi? Tuseme ni non-manager. Unatakiwa upate bonus shilingi ngapi hapo? Almost zero, si ndio? Kwa sababu haupewi bonus kutokana na personal use yako.
Unapewa bonus kutokana na timu yako ambayo imefanya 0.9. So bonus is supposed to be zero. Lakini this person got a bonus ya 2.5 million. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda alitumia muda wake vizuri, akajenga timu imara, akajenga timu ambayo haimuhitaji. Hata asipokuwepo pale, biashara bado inaendelea kujengeka. Sasa huwezi jua alipitia kipindi gani kiasi kwamba akawa hana mtu wa kufanya naye kazi, hana non-manager business, but still kipato chake hakijawa zero. Another example, zero non-manager business, lakini ukiangalia bonus 2.9. Hebu jiulize leo, if you stop working with people kwenye biashara yako, if you stop having a team, kipato chako ni ngapi unakipata? Bonus yako ni ngapi? 0.0 inawezekana. Lakini when you build a business, ina maana this person did something right once. Ilivyofika kipindi maisha yake yamekutana na changamoto, biashara yake haijafika zero, haiwezi kufika zero when you have invested your time and effort kwenye kujenga team. Na ndio maana Tom Bigala anakuambia residual income inamaanisha you won't have to start over. All these things kufanya wewe ujue kwamba it is worth it. Yaani saa nyingine tunalalamikaga sana kwamba sijui ni ngumu, sijui siwezi kufuatilia watu, sijui nini nini, lakini it is worth everything. Kwa sababu ukishamjenga mtu, yani hiyo investment ambayo umeifanya hapo ni kubwa mno. It will pay you a lot, a lot more uko mbeleni. So you do something once, you do something good once, but it keeps paying you over and over and over again. Hichi kipato sio kwamba unakuta mtu amekipokea mwezi mmoja tu, hata akiendelea mwaka mzima anafanya non manager zero, anatumia zake tu products na kuretail, bado ana kipato cha 2.9. Sasa how about kufika level ambayo your residual income, hicho kipato ambacho unakitengeneza without working at all, ni 5 million. Imagine a day that amount is 10 million. Imagine a day that amount is 20 million a month. Kuna wengine hata hawajafika huko kwenye kuimagine. Lakini if only hii residual income ikipita mahitaji yako yote ili uishi maisha yako mazuri, you are free.
Yes.
You are financially free. And that is where we want to get to. Sio tu hata kufika kwenye levels za Rough Grip labda mpaka ukikua sana utafikia, lakini mwanzoni you just want to be free. The only sure way ya kuwa free, build a team. Na sehemu ya uhakika ya kupata hizo ni ku aim for gem bonus. I'm not saying uwe Sapphire manager mwaka huu, lakini do you have a plan? Swali ni, are you going there? Au umeamua kubaki hapo hapo na kusema, ah, bana, retailing is just enough for me. Are you going somewhere? Kwa sababu ukiangalia all the Forever incentives zimetengenezwa kukukumbusha wewe umuhimu wa recruiting. If you don't recruit, hakuna any Forever incentive itaingia mikononi mwako. Hakuna any of these big achievements ambazo tunaonyeshana na kuinspireana na kuonyeshana kwamba they are possible in your business. All the cars za watu walizozinunua, it's because they have teams. Hawakuuza sana ndo wakatengeneza hizo faida wakazinani. Hapana, they balanced their business. Wali introduce watu kwenye biashara yao, walipata bonus kutokana na timu walizozijenga zikawasaidia kuachieve vitu vikubwa kama hizi. All those dream cars, not just in Tanzania, all over East Africa and Africa and South Africa. Hawa watu wote kuna siku waliamua ku overcome their fears, wakaamua ku step ahead, wakaamua kusema no to mediocrity and yes to building a bigger dream, bigger team. The Mgoyos, they did not buy that house, they did not build that house kwa sababu walisahau hii njia. Waliamua kujenga team, walijenga team very stable, ndio ikawasaidia kutengeneza kipato kama hicho. They are now living their dream. We just woke up from our dream house. Kwa nini? Kuna siku tulitumia muda, tulitumia uvumilivu, tuliweka uvumilivu kwenye kujenga team, tuliweka patience na watu katika kuwasaidia ili kuweza kukua, and then these dreams are realities. There is no way bila kugusa, bila kuwa power recruiters, bila kufocus massively kwenye recruiting, there's no way haya maisha tungeweza kuyaishi. Absolutely no way. No matter how big Forever is, lakini we will misuse it kama hatuitendei haki inavyotakiwa. Ukiangalia, this is one of the things ambazo yawezekana ni dream yako. This maybe is yawezekana you're dreaming of Eagle Manager. You're saying, "I want Eagle Manager." Ukilala unaiwaza kwamba that would be nice kusafiri kwa ajili ya Eagle Manager. Lakini at the back of your mind you have to unganisha it, yani directly relate it to recruiting.
Kwa sababu bila kuweza kurecruit watu wapya in your business, there's no way hivi vitu vitatokea. There is no way you'll be able to take pictures na Greg, kuenjoy, kucelebrate, kuona dunia when you have peace of mind if you're not putting strength kwenye recruiting. There is no way you'll hold your check. Itaishia kuwa unaionyeshea watu tu kwenye BOMs. There's no way you will hold yours kama haujajiambia enough is enough, I'm putting my foot on the ground. Today is a new day. I am recruiting because I can recruit, I can build a team. There's no way hii check itaishia kwenye, itatoka kwenye ndoto zako ije kwenye reality if you don't recruit. So ask yourself, what are your goals? Malengo yetu ni ya network marketing au ni ya direct selling? Yawezekana malengo yako yote yanakuwa achieved with just selling alone. It's time to go back to the drawing board. Jiulize tena, is this all I want? Utagundua kwamba there is more you want and there is more you can achieve. Ukijiuliza 5 years from now, nataka bado niwe mwenyewe single unit in my team, au what kind of team do I want to have? And that will mean what kind of freedom and stability unataka kuwa nayo. Because ukibaki mwenyewe every day, there's a day you will no longer be there. Kwa sababu utakutana na changamoto, utakutana na ups and downs ambazo bila kuwa na team around you, you won't survive. Na hao tuna watu wengi sana ambao they were doing very well kwenye biashara zao, but they are no longer there kwa sababu hawakuwa na that strong team. So I'll just finish by showing you pia kwamba I'm not just saying kitu ambacho I've not seen it ourselves kwenye biashara yetu. Mwaka 2014 was one of our best years ever. Distributor CC za huo mwaka zilikuwa 54.4 CC. Unavyokuwa massive kwenye sponsoring, kila mtu kwenye timu, you won't have kusema hebu timu yangu niwaamshe, timu yangu imelala. No, just be the first one to do it. Utaona jinsi ambavyo everyone else atakuwa inspired around you. Tulivyofanya hizi CC ilikuwa ndio mwaka tulipata CBQ level 3. So hiyo ilianzia kwenye sisi. Everything you want, it will start with you. Baada ya hapo of course tukarudi chini kidogo, sio kidogo sana, tukaribia nusu. And then 2016 mwaka ambao ndo ile bed rest na manini, it was the lowest we have ever done, 13. Na from there ndo ilikuwa ndo mwaka ambao tumeanza kukosa CBQ. Again, naunganisha. Recruiting is the sure way you can get to the incentives of Forever. If you stop recruiting, no matter how big you are, zita stop. And that is where we want to change things around. But ukiangalia kila mwaka kulikuwa na hiyo stability inaendelea kuongezeka ya watu wapya. Kwa sababu someone ambaye anani-inspire sana, a Sapphire manager in UK, alisemaga every year you have to, unabidi ujiulize, hivi mwaka huu what is my class of this year? Yani a class of 2019, a class of 2020, the team of 2019, the team of 2020. Usitegemee wa miaka miwili ya nyuma ndo wakupe CC unazozitaka leo. It won't happen. Lazima ujenge timu mpya ya leo. Na ndio maana this is a year ambayo tumeamua iwe ni another 2014. Iwe ni another life changing year. Kwa sababu mpaka sasa hizi tunavyoongea we have distributor CC 33.6. The goal is 50 hazitakiwi zipungue. Choose a number for yourself. What is the number ambayo unajiwekea lazima niziingize kama distributor CCs? Because you can. Do it because you can. Do it kwa sababu tayari tuna nguvu ndani yetu. Unajua inawezekana hujafanya just because it was never a focus. Muda wote una focus kwenye hela, kwa hiyo una focus kwenye retailing and you make that money, life goes on. Lakini now mjiulize, how can I focus zaidi kwenye retailing, I mean recruiting, and then utajikuta unafanya zaidi. So do it because you can. Do it because it does not need you to be anybody. It does not need you to be Enos. It does not need you uwe Blandina ili uweze kurecruit. Hapana, all of us tunaanza na zero. It's all about activities unazozifanya. It's a numbers game kama tunavyoambiana. If you choose to make it a focus, you can do it. Hata kama haujawahi kurecruit ever in your life. But remember, your legacy is not your energy ulionayo leo. Your legacy is the people you touch. Forever inakupa opportunity ya kugusa watu wapya every single month. And they come in form of the team ambayo unapewa nafasi ya kufanya nao kazi. So this strength, au ukimwangalia Enos, ukamwangalia, he's such an amazing person, such an amazing business owner. Sio strength yake ambayo ndio inamfanya asimame. It's all those people. Ukiangalia all this on the side hapo inaonyesha namba ya wote ambao wako in the team. About 302 front lines ambao ndo wanamhold up there. It's the people that he took the time every month kuintroduce kwenye biashara. They'll become your strength. It's not about you. It's about the people you build. It's about investment ambayo unaiweka kwa watu. Yote itaanzia na recruiting massively.
Na ndio maana Eric Worre again anamaliza kwa kuambia the most important skill, gateway skill kwenye biashara yako ni recruiting. Na great gateway skill kwenye recruiting ni inviting. Yote utajifunza hapa hapa. So if you can focus on one thing, focus on that. And my dears, build the life you want. You have the power to do it. Mungu ameshatubariki sana sana sana. Let us just grab hii opportunity, tuamue, to decide to take action and go build the life we want. Sio tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya society yetu. There's a lot of people are waiting on your story. Waone inavyobadilika ili na wao waseme I can do it also. Go do it for them. Thank you very much na Mungu awabariki sana.